Jeshi la polisi likiweka kizuizi, likiweka karantini, hakuna anayeruhusiwa kuingia pale kwa namna yoyote. Na ukijaribu kutumia nguvu au ukilazimisha, nguvu zitatumika, tena sio ndogo, nguvu kubwa, ili kukuokoa usipambane na hivyo virusi. When we say this is a strictly prohibited area, we mean it. Tuna maana hiyo, sio utani. Na niwaambie umma na niwaambie wananchi wengine, maeneo ambayo polisi ikishasema umezuiliwa, umezuiliwa. Ukijaribu itatumika nguvu kubwa ambayo hujawahi kuiona. Leo mchana majira ya saa 7 kasorobo, jumla ya waandishi watatu walifika katika hoteli ya Themi Valley iliyoko katika mtaa wa Mahakama kwa nia ya kupata habari muhimu kuhusiana na watu waliozuiwa katika hoteli hiyo kufuatia kupatikana kwa mgonjwa mmoja wa virusi vya corona. Waandishi hao alikuwa ni Bwana Ramadhani Mvungi wa Azam TV na wa pili alikuwa Bwana Mohamed Mikindo, huyu ni mpiga picha wa kujitegemea, na watatu ni Bwana Novatus Makunga kutoka Ndago TV. Lengo na madhumuni ya waandishi hawa kwa mujibu wa askari wanaolinda lile eneo ilikuwa ni kutaka kupata habari muhimu na kuuhabarisha umma nini kinaendelea katika eneo hilo, na nadhani pia walihitaji kuhojiana na watu waliozuiwa pale kutaka kujua hali zao, wanajisikiaje na wanawashauri nini Watanzania na ulimwengu kwa ujumla. Mimi kama kamanda nimeona kitendo walichokuwa wanataka kufanya ni kizuri, ni chema. Kwa nini nasema kitendo hiki ni chema? Kwa sababu waandishi hawa tangu mgonjwa wa kwanza aliyepatikana na virusi vya corona patikana katika mkoa wetu, na nadhani ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kuingiliwa na virusi hivyo, tumeshirikiana vizuri sana na waandishi hawa, kila hatua kwa hatua, eneo kwa eneo, hospitali kwa hospitali. Na mimi nawapongeza kwa sababu kuna baadhi ya waandishi nao wafahamu hapa Arusha, baada ya tukio hili kutokea wamekimbia kabisa, wataki hata kusogelea wagonjwa au maeneo hayo. Lakini hawa wameonyesha uzalendo wa kweli, wako tayari kukabiliana na hali yoyote ili kuhabarisha umma. Nawapa big up. Sasa baada ya kufika pale, niliwaagiza askari waliokuwa wanalinda pale lile eneo, kwa sababu bado liko kwenye karantini au limezuiwa, nikawaagiza wanahabari hao waje ofisini niwape maelekezo muhimu. Na baada ya kufika hapa, nimewasiliana na mganga mkuu wa mkoa Dr. Wedson Sichalwe, nikimueleza au nikimuomba kutaka awaruhusu au awape utaratibu wa kufika lile eneo na kupata taarifa muhimu. Daktari wetu mkuu wa mkoa ametoa ushirikiano mkubwa kwa kufanya appointment, kwa sababu kwa sasa mpaka hivi tunavyoongea yuko kule Longido maeneo ya Namanga, lakini amesema kesho saa 3 kamili waandishi wote wafike ofisini kwake kwa kuwapa habari kamili. Nadhani hata kama kuna uhitaji wa kufika katika hilo eneo au lile ambalo mgonjwa wa kwanza kupatikana na hivyo virusi yupo, atawapatia. Niwaombe wanahabari wa vyombo mbalimbali kuendelea kuwa wavumilivu. Kesho sio mbali, saa 3 sio mbali, ambapo tutapata maelezo ya kina. Mimi kama kamanda, maelezo naweza kutoa ni kwamba lile eneo bado liko chini ya karantini, bado tumeweka vizuizi na bado askari wetu wanaendelea kulilinda. Hata hivyo, maelezo ya daktari aliyoniambia ni kwamba baada ya siku 14 wale wagonjwa watapimwa tena, na hata ikionekana bado hawana tena, lile eneo litabaki chini ya karantini kwa ajili ya kulipiga dawa, na baada ya hapo inaweza kuchukua muda mrefu zaidi. Lakini hapa niko na daktari wangu wa jeshi la polisi wa mkoa, labda naye aongee kidogo, awabarishe umma. Karibu.
Asante. Kama alivyosema afande RPC kwamba lile eneo hatupaswi kulikaribia, ni mpaka maelekezo ya wataalamu. Kwa mimi ninachowasihi na ninachowaomba tufuate maelekezo ya viongozi wetu na wataalamu wetu. Kesho tufike kwa wingi kwa Mheshimiwa Mganga Mkuu wa Mkoa RMO ili tupate maelekezo ni jinsi gani tutafika pale, na kama kituruhusu basi tutaingia kwa vifaa maalum. Asanteni sana.
Majina.
Naitwa James Msengi.
Chotokea ni kwamba wakati nipo katika eneo ile la hoteli ya Temi Valley kwa ajili ya kufuatilia taarifa za kufungwa kwa ile hoteli, kama tunavyoelewa kwamba ile eneo tayari lilishazungushiwa utepe wa njano kwamba kuna kisa cha kwanza cha mgonjwa wa corona kiliripotiwa pale. Kwa hiyo mimi jukumu langu ilikuwa ni kuihabarisha umma kwamba bado eneo lile liko chini ya uangalizi maalum na wala haikuwa vinginevyo. Na wakati nilipofika pale nilikwenda ng'ambo kabisa ya barabara, eneo la mita chache kutoka katika eneo ambalo lilizungushiwa uzio, lakini askari polisi waliokuwa pale wakaja wakati ndo najaribu kufanya mawasiliano na ofisi yangu kwa ajili ya kuambia sasa niko tayari, maana ilikuwa niende live. Wakafika pale wakaniambia kwamba hauna kibali, hautaruhusiwa kufanya hiki unachotaka kufanya. Basi wakachukua simu yangu. Baada ya muda wakati wakaniambia niko chini ya ulinzi. Baada ya muda pale nikaona gari mbili za polisi zinakuja zikanibeba na kunileta hapa katika ofisi ya RPC. Na baada ya muda RPC ndo akatoa maelezo kwamba lile eneo haitakiwi mtu asogelee pengine kwa utaratibu maalum. Na baada ya hapo akaeleza bayana kwamba anafanya mawasiliano na mganga mkuu wa mkoa ili kama kuna mtu anayetaka kufanya taarifa pale, basi kuna taarifa rasmi ambayo itatolewa kutoka katika ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kwa ajili ya namna gani ambavyo wanahabari tunaweza kusogea katika maeneo ya namna ile na kufanya shughuli zetu.